Habari, kwa majina naitwa Trines John Yunge. Nimesikia fursa kwenye Jatu, kwa hiyo mimi ndo mgeni, nimekuja leo kwa mara ya kwanza. Fursa ambayo nimeisikia kuinvest kwenye kilimo na nimependa sana, nimeona faida yake ni kubwa sana na hela yangu haitapotea bure kuliko kuiweka benki, ni bora kuja kuinvest kwenye kilimo na mwisho wa siku nipate kipato ambacho kitaniendeleza mimi na familia yangu. Nimeshawahi kufanya kilimo, ninalima tangawizi Tanga, ila kwa mara ya kwanza ndo nimeanza kulima, bado sijavuna, kwa hiyo sijajua bado kama itafanikiwa au vipi, lakini nilivyoingia kwenye application nikaona masuala ya Jatu, kuna rafiki yangu alinielezea, nikaja hapa nikaona ni fursa kubwa, kwa maana sihangaiki, sifuatilii wakulima kwamba mbolea imewekwa au umwagiliaji umefanyika. Hapa nikitoa hela ya investment, maana yake mimi nasubiria tu kupata faida. Changamoto ambayo mimi naipata, kwa maana mimi nafanya tangawizi Tanga kule na mimi naishi Dar es Salaam, yani ufuatiliaji, kuhakikisha mtu ambaye ananisimamia kule wakulima wamefanya kila kitu on time, kama kulima shamba limeandaliwa, kama vitu vimepandwa, inabidi kufuatilia sana. Na mimi na familia, kwa hiyo inabidi mara kwa mara nisafiri kwenda Tanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Nilisikia habari za Jatu nikazifurahia, nami nikaja kujiunga, nikaona kuna fursa. Ninawakaribisha wanawake wote, watu wote kwenye fursa hii ya Jatu.
Hello, habari, naitwa Clara. Karibu kijana mwenzangu kwenye semina tarehe 30 Januari. Tunafanyia hapa hapa Posta, floor namba 11.
Naitwa Isaac Kagoma, ni mwanachama wa Jatu PLC. Ninafurahia huduma za Jatu. Tunayo semina ya wanachama itakayofanyika tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021. Nikiwa kama mwanachama, ninawakaribisha wanachama wengine wote na ambao sio wanachama, kwa sababu ndani ya Jatu ziko fursa mbalimbali ambazo mtu yeyote ambaye ana nia ya kutoka kimaisha zinaweza kumsaidia.
Kama ulikuwa unajua kitu kidogo kuhusu Jatu, I hope ukija kwenye hii semina utajua mambo mengi, utajionea mwenyewe watu walivyofanikiwa, na wewe utajiunga, utafanikiwa na wewe.
Mimi na wewe kwa pamoja tuhudhurie Jumamosi ya Sikio la Fursa.
Karibuni sana.